Leo nikiwa kama Genius King, mfalme wa dawa Tanzania nzima, huwa nikisema nimesema. Leo ninataka nikufundishe dawa moja ambayo ni stroke. Iwe stroke ya kurogwa, iwe stroke ya kawaida, yani mwili wako umepooza, au unahisi wale wanaohisi huwa kuna kitu kinakuja anapigwa ganzi katika mwili, au mwili wako miguu yako unasikia ganzi, au unasikia maeneo ya kiuno kuna vitu huwa vinakaza. Mimi nakusaidia hii dawa, na hii dawa utapona ndani ya dakika 44. Sawa. Lakini wewe ambaye ni wa stroke ya muda mrefu utapona ndani ya siku 14. Sawa. Wewe stroke yako ambayo ni ya muda mchache sana imekuanza, utapona ndani ya siku 7. Niangalie mimi King, mfalme wa dawa. Nishasema siri ni wanyama na mimea na hii miti iliyotuzunguka. Ukijua hizi siri, hata kuumwa ovyo hautoumwa kama Genius jinsi ambavyo haumwi. Ushasikia Genius kalazwa? Unajua kwa nini? Mimi nikipata hata homa, kuna majani tu nikila, homa inakata. Mimi nikipata tu ugonjwa ambao unaona unanisumbua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa akanibariki, ninajua siri za wanyama, ninajua na siri za mimea. Kwa hiyo mara nyingi huwa ninawapa siri za mimea. Muda unaofuata nitawapa siri za wanyama mnaoishi nao na mnaweza mkajitibia na mkapata pesa kupitia hao hao wanyama. Wewe naomba uangalie ninachokifanya, alafu twende sawa. Nadhani ukipita barabarani kuna majani huwa unayakuta. Haya hapa. Haya. Ngoja nikutolee uyaone. Haya majani. Wewe ukipita barabarani haya majani unayakuta. Sasa sijui nyie mnahitaji, lakini hichi mimi naita kipenga. Kipenga kazi yake kubwa ni kukusaidia wewe ganzi, stroke. Kinachotakiwa sasa ufanye katika kipenga hii, utayaponda ponda haya majani. Ukishayaponda ponda haya majani, hakikisha umeyaponda yamelainika kabisa. Chukua mafuta ya nazi, chukua mafuta ya mzaituni, changanya, mtu akupake sehemu yoyote unayojisikia. Na vile vile wewe ambaye stroke yako ni ya muda mrefu, na kufundisha kitu ambacho kitavuta ili mradi wewe upone mapema kabisa. Utapokuwa umechanganya mafuta haya unapaka asubuhi na jioni, sawa? Ambaye wewe mwenye muda unaweza ukapaka hata mara tatu kama uko nyumbani. Lakini wewe ambaye unaenda kazini na kurudi, nitakushauri kwa ajili ya muda paka asubuhi na jioni, ambayo yale mafuta ushachanganya na hii ulioponda ponda, sawa? Chukua alimiti kidogo, ile alimiti iyayushe na mafuta yale ichanganyie, paka utanishukuru walai. Nikisema nimesema, na sibahatishi dawa, na sibahatishi dawa. Haya sasa, waganga igeni na hii, alafu tulete mrejesho tuone nani mkali.